Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu la sharh ya Riyadhus Salihin na tupo katika mlango wa Tauba. Na darsa iliyopita tulikuwa tumeanza kuisherehesha hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndani yake ina maana nzito ambaye inahusiana na swala la tauba. Na ni hadithi ya mmoja miongoni mwa masahaba wakubwa kabisa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Ka'b ibn Malik, na inahadithiwa na mtoto wake ambaye mtoto wake anasema baada ya baba yake kuwa ni mtu wa umri mkubwa, Allah subhanahu wa ta'ala alimkosesha nur, kwa maana ya akawa yani kipofu, mlemavu wa macho, na ikawa inamlazimu mtoto wake awe anamhudumia mzazi wake. Na wakati wa kumhudumia ndiyo mzazi akamhadithia mtoto wake kisa ambacho kilimtokea yeye, na alhamdulillah kijana wake akahifadhi hichi kisa na hadi kimetufikia sisi sasa hivi, na ndani yake kuna mafundisho mengi sana ambayo yanahusiana na swala zima la tauba, lakini vile vile kuna mafundisho mengi ambayo tumeyaona ndani ya kisa hicho. Ndugu zangu Waislamu, mtakumbuka kwa mukhtasar ni kwamba Ka'b ibn Malik anahadithia tukio ambalo lilitokea akiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya vita ambavyo Waislamu walikwenda kupigana na washirikina katika eneo la Tabuk. Na kama ilivyokuwa kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwahamasisha Waislamu washiriki kwa mali na nafsi zao kwenda katika mapambano. Kipindi hichi ndugu zangu Waislamu kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho Uislamu ulikuwa ni mchanga, umezingirwa na maadui na wote wakitaka kuteketeza Uislamu kabla haujashamiri, na hakuna wa kuutetea zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomwamini wakimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hilo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa inatokea ghazawat au mapambano kama hayo au vita kama hivyo, alikuwa akiwatangazia Waislamu kwa maana mbili. Ya kwanza, tujiandae na vita. Kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia, basi waanze kujitolea wanyama, fedha, vyakula, kwa sababu safari zinakuwa ni ndefu. Lakini kingine, tujiandae kwenda katika mapambano. Watu wote kwa ujumla, mpaka wanawake walikuwa wanakwenda, lakini wao walikuwa wanakwenda kwa sababu ya kuwapikia wanajeshi wa Kiislamu na kuwatibia. Kwa hiyo ina maana asilimia kubwa ya Waislamu walikuwa wanafuatana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mapambano ya aina hii. Sasa Ka'b anahadithia, anasema vita vya Tabuk Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatueleza mapema, na mimi binafsi wakati vita hivi vinaandaliwa nilikuwa ni mmoja katika watu wenye maandalizi mazuri sana. Tayari nilinunua wanyama wawili, nikajiandaa kwa kungojea siku ambayo Mtume atatuambia sasa hivi tunakwenda katika mapambano niweze kwenda. Lakini kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitaja kwamba ndio kipindi cha safari ya kwenda Tabuk kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kwanza kulikuwa kuna joto kali sana wakati huo, na hiyo safari ilikuwa ni ndefu, sababu unakwenda kama unakwenda nchi nyingine, safari ya siku 15. Halafu pili, watu walikuwa tayari wamekwisha fikia katika kipindi cha mavuno ya vyakula na matunda na bustani zao. Kwa kila mtu akiangalia bustani yake anafarijika kwamba ni wiki mbili, wiki tatu tu ataanza kupata chakula na shida itamuondokea.
Na wakati wa vivuli, watu wanakaa chini ya vivuli na kupumzika katika joto kama lile. Kwa hiyo kukawa ndani ya nafsi za baadhi ya watu kuna uzito, ndio maana vikaitwa vile vita al-usra, vita vizito. Imetajwa na Qur'an kwamba ni vita vizito. Uzito wake unatokana na haya matukio ambayo tumeyazungumza. Ka'b ibn Malik, kama tulivyozungumza katika darasa iliyopita, alikuwa kila siku anakwenda mjini kwa ajili ya kukamilisha maandalizi yake, masuala ya silaha, masuala ya nguo za vita, masuala ya ngao, si masuala ya nini. Lakini kila akitoka akirudi hajakamilisha. Nafsi yake inamwambia kesho, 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 kesho. Kawa kesho ndio kesho. Hatimaye jeshi la Kiislamu siku linaondoka, ana taarifa kwamba linaondoka, lakini yeye akawa hajamaliza kukamilisha yale alikuwa ameyakusudia. Kwa hiyo jeshi likaondoka, nafsi yake ikamuuma sana kwamba imekuwaje nimemkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa anatutegemea si Waislamu tumuunge mkono. Na hii ndugu zangu ni moja katika madhambi makubwa, kwa sababu hii ni kukimbia wakati wa mapambano, na hii ni katika al-kabairi dhunub. Kama huna udhuru wowote wa kisheria wa kwenda katika kunusuru dini ya Kiislamu alafu ukarudi nyuma, huna udhuru wote wa kisheria, kusema kweli ni katika kabairi dhunub kwa wakati huo, sababu ilikuwa ni mapambano ya kufa na kupona. Lakini vile vile katika maisha tunaishi hivi sasa ni katika madhambi makubwa vile vile Muislamu kutoshiriki katika mambo ya kunusuru dini yake. Tusizungumzie tukina Ka'b ibn Malik zama za masahaba, huyu bwana hakushiriki, tukawa tunazungumzia kisa chake kama vile yani tuna enjoy, tuna entertain, tunajiburudisha. La, wewe jifikirie kama Muislamu, umeufanyia nini Uislamu wako? Una mchango gani katika Uislamu wako wa mali na wa nafsi? Umejitolea nini katika Uislamu? Kuna jambo gani la kujitolea ambalo wewe umelifanya? Kila mtu ajiulize. Sasa kama hujalifanya, una tofauti gani na Ka'b ibn Malik? Bora hata yeye mwishoni alitubia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe huna fursa hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, huu Uislamu mpaka umetufikia ni kutokana na watu kufanya tadhhiya, kusacrifice, kujitoa muhanga kwa mali na nafsi. Kwa hiyo leo Waislamu tumekuwa tuko nyuma sana katika masuala ya kujitolea, na tunahisi kwamba hii dini itapelekwa na watu fulani. Sio kweli. Wewe angalia nafsi yako, jiulize kitu gani ambacho una uwezo nacho kukifanya kwa ajili ya dini yako na hujakifanya, na kwa nini hujakifanya? Ima ikiwa ni sababu ya kifedha, una uwezo wa kifedha, au ujuzi uliokuwa nao, au nguvu ulizokuwa nazo, au fikra ulizokuwa nazo, tunazitoa vipi katika kupeleka mbele Uislamu wetu? Haya maswali lazima tujiulize ndugu zangu, katika zama tulizonazo dini yetu inashindwa kwenda mbele kwa sababu sisi tumejisahau. Tunahisi kwamba kuna malaika labda watashuka waje wausukume Uislamu mbele na wautetee Uislamu na wafanye maendeleo ya Uislamu. Sio kweli. Sisi ndio tunatakiwa tuusimamishe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Mkimnusuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hataki nusra kutoka kwetu. Mwenyezi Mungu ni mfalme wa wafalme. Jambo lake akilitaka anasema kun fayakun. Lakini anasema in tansurullah, mkitaka kumnusuru Mwenyezi Mungu, yani mkitaka kuninusuru mimi sawa, yani jinusuruni nyinyi kwanza. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala nusra yake kwetu sisi ni nini? Ni sisi kushikamana na dini yetu, kujitolea kwa ajili ya dini yetu, kuangalia kila mtu uwezo wake aliokuwa nao kuweza kujitolea, kama alivyokuwa kina Ka'b ibn Malik na wenzake. Kwa hiyo Ka'b ibn Malik hakwenda, nafsi yake ilimuuma sana, amefanya moja katika madhambi makubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafika Urdun katika eneo la Tabuk hajamtaja Ka'b ibn Malik pamoja na kuwa ni mtu wake wa karibu. Lakini baadaye akaja akauliza, hatumuoni Ka'b ibn Malik yuko wapi? Sawa, mmoja katika masahaba akasema amezuiliwa na nguo zake na utanashati sijui na nini. Muadh ibn Jabal akamwambia hapana, usiseme hivyo. Huyu tunamjua ni mtu mwema, sahaba mwema, ameshiriki katika vita vya Badr. Sawa, usimseme ndugu yako Muislamu, usimdhulumu. Na tukazungumzia mafunzo yaliyopatikana hapa kwamba si vizuri kutoa ushahidi usiokuwa mzuri kwa ndugu yako Muislamu, hususan kwa kiongozi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana unamchafulia. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal akamzuia kabisa huyu sahaba mwenzake ambaye alijaribu kuonyesha kwamba amezuiliwa na utanashati wake na kwamba hakuhudhuria kwa sababu za kibinafsi. Sasa Ka'b ibn Malik anaendelea kuhadithia, anasema akawa anapata tabu sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporudi atamwambia nini. Akatafuta kila aina ya uongo wa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika. Na ilikuwa ni katika kawaida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika mjini hafiki kwanza nyumbani, anafikia msikitini kwake, anaswali rakaa mbili za sunna na shukr akitoka kwenye mapambano. Kwa hiyo alipofika msikitini kwake, Waislamu waliobakia wote, kwa sababu wale waliokwenda nao wamerudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobakia sasa ndio wanakuja kuwapa hongera ya ushindi na nini. Kwa hiyo wanaingia kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa kama takriban watu 87 mpaka 89 ambao hawakwenda katika vita vile. Na wengi wa watu hao wamesifiwa na wanachuoni kwamba walikuwa na sifa ya unafiki, ambao walikuwa washiriki katika vita vingi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivipigana. Kwa hiyo alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini, wale watu wakajitokeza na nyudhuru tofauti. Unajua Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nauguliwa na nani, mimi sijui nilipata dharura, mimi sijui nilipitiwa na usingizi. Yani almuhimu kila mtu alizungumza anachokijua yeye, na wakawa wanaapa. Wakifika hapa sema wallahi wallahi ya Rasulullah, naapa kwa Mwenyezi Mungu nilitamani sana kushiriki katika vile vita, lakini udhuru ulijitokeza. Nimepata taarifa kwamba bibi yangu amefariki. Hii ni mifano yangu, hawajasema wao yani bibi yangu amefariki, kwa hiyo ilibidi naam, tafadhali niende nikamzike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakubali udhuru wake, nimeukubali. Tena akimaliza kupokea udhuru anamwambia ghafara Allahu lak, na Mwenyezi Mungu akusamehe, na dua juu. Yani tunashukuru kwamba nimechomoka pale, nimetoka pale, anajiona mjanja kweli kweli. Sasa Ka'b ibn Malik kaja, alipofika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akatabasamu kwa tabasamu la hasira, akamuuliza kitu gani kilichokufanya usihudhurie? Hii yote tulishaisoma kwa wale wenye vitabu, tutakwenda kuanzia pale ambapo tuliacha kusoma. Kitu gani ambacho kilikufanya usije katika vita? Akamwambia Rasulullah, unanifahamu mimi ni mwana mashairi, ni fasaha katika kuzungumza, na mimi ndo natetea Uislamu kwa mashairi yangu. Ingekuwa ni mtu mwingine sio wewe, ningetoa hoja za kukinaisha na ungekinai, lakini siwezi kusema uongo mbele yako. Kwa sababu gani? Kwanza wewe unaweza ukaridhika na ukafurahi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua mimi muongo, na mimi natafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakwambia wewe kwamba huyu aliyokuja amedanganya. Kwa hiyo wewe utanichukia baada ya Mwenyezi Mungu kukueleza. Sina sababu ya kudanganya. Ya Rasulullah, nilikuwa na maandalizi mazuri, kipando kilikuwa kiko tayari, basi tu sikuhudhuria. Mtume akasema ama hadha faqad sadaqta, huyu amesema ukweli, ondoka zako mpaka Mwenyezi Mungu atavoteremsha amri. Akatoka. Baada ya kutoka, wamemfuata marafiki zake. Hapa kuna mafundisho ya Kaab, wewe hujawahi kufanya madhambi, umeshiriki katika vita vingi, mtu wa karibu wa Mtume, umefanya hivi, umemtetea, umesema mashairi, wakampa sifa nyingi sana. Ukidanganya mara moja tu inakosa gani eh? Mbona wote waliopita kule nyuma wamesema na wameombewa na dua, na wewe ungesema, Mtume angesema Mwenyezi Mungu akusamehe. Hiyo dua ya Mwenyezi Mungu akusamehe ingefuta madhambi yako. Ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaab anasema mpaka nikatamani nirudi nibadilishe maneno yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, katika swala la kutubia, saa nyingine unatakiwa uangalie na wale watu wanaokuzunguka. Tauba nyingi zinashindikana kwa sababu ya ushauri wa watu ambao wanakuzunguka, unakuwa sio ushauri mzuri kwako. Saa ingine unakuwa ni ushauri wa kishetani. Na iko mifano mingi sana ya aina hii. Kuna watu wanataka kutubia kweli, lakini watu wanamzunguka, wanamwambia shekhe, ndio utapoteza ajira hiyo. Poteza ajira hiyo. Mara moja nilikuwa nauliza fatwa miaka kama miwili imepita hivi. Mcha Mungu mashallah, yani tunaswali naye na nini, lakini ndio mhasibu mkuu wa Breweries, shirika la mabia hili. Sasa kila akiniuliza hivi, akiniuliza bwana, hakuna njia ya kutoka hapo. Sawa shekhe, hamna njia ya mimi kusema labda nikuhalalishie sijui nani, hiyo haiwezekani.
Hakuna dharura hapo, hujalazimishwa na mtoto wa bunduki uwe mhasibu pale. Wewe una elimu yako, una vyeti vyako, tafuta maeneo mengine na Allah atakupa. Lakini ananiambia sasa, bwana, lakini mbona watu wananishauri tofauti? Wananiambia bwana, unajua maisha sasa hivi yalivyokuwa na shida, wewe umefanya kazi muda mrefu, unapoteza haki zako zote, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi, sijui na Shekhe. Sasa huo ndo mfano nataka. Huyu bwana anataka kutubu, anataka atoke kwenye mashirika ya pombe anayofanyia kazi, atafute kazi halali. Lakini waliomzunguka miongoni mwa Waislamu wenzake ndio wanaomwambia kwamba shekhe, wewe una swali tena, wewe ndo mcha Mungu kweli kweli, wewe kushinda hata sisi wengine hapa. Una swali, unafanya ibada, unatoa sadaka, wewe endelea shekhe, watoto wako wataadhirika shekhe. Yaani wanamtishia maisha. Umeona? Sasa Ka'b ibn Malik hawa wamemzunguka wanamtishia kwamba umefanya makosa kusema ukweli. Sasa mtume atakuangalia vipi? Angalia alivyokuambia sasa, toka mpaka amri itoke kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wale wengine wamesema uongo, tunawajua. Mtume kawaombea na dua na akawaombea na maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Ungesema. Kaabu anasema nikafikiria kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ikanijia fikra, nikauliza, katika hili tukio kuna mtu yoyote ambaye amezungumza kama nilivyozungumza mimi? Wakasema wako watu wawili sawa, ambao walisema kama walivyosema wewe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kama alivyokuambia wewe. Akauliza ni kina nani hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemweleza ukweli Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akawataja, atafuta majina yao hapa, lakini ni maswahaba ambao walihudhuria katika vita vya Badr, ni maswahaba wema. Kwa hiyo Kaabu akasema, hawa ndio mfano wangu mimi wa kuwaiga. Hawa ni maswahaba waliopigana vita vya Badri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni wakweli. Sasa hapa tunajifundisha nini? Kwamba ndugu yangu Muislamu, tafuta mtu mwenye levo kama ya kwako katika Uislamu, katika uchamungu, ndio umuigize, usiigize watu wengine. Sisi tumeelewana ndugu zangu? Ukiigiza watu wengine watakupotosha. Ka'b ibn Malik akaona hawa waliotajwa ni katika maswahaba wa Mungu. Ikiwa hawa wawili walisema, basi na mimi na msimamo wangu ule ule. Akawakatalia, akaambia hebu niacheni mimi, nilichokisema ni sahihi na nitawaiga ndugu zangu waliotangulia kuzungumza maneno kama hayo. Huyu mmoja anaitwa Murara ibn Rabia al-Amri na mwingine anaitwa Hilal ibn Umayya. Hao ndio waliosema ukweli, maswahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kuzungumza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri. Hapo ndo tunaanzia katika hadithi ambayo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita. Wanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayuha thalatha min baina man takhallafa anhu. Baada ya hapo Mtume akatoa agizo kwamba ni marufuku Muislamu yeyote kuzungumza na hawa watatu. Yaani ukisema salamu alaikum usimuitikie. Habari gani bwana, usimuitikie. Usianze wewe kuzungumza naye, na yeye akizungumza na wewe usimuitikie. Akija dukani kwako anataka kununua usimuuzie. Subhanallah. Yaani ilikuwa ni boycott ya ajabu katika kipindi kile. Kwa hiyo Mtume akatoa agizo kwa Waislamu wote kwamba hawa watatu wafanyiwe hivyo. Anasema Kaab, fajtanabna nnasu, tukajiepusha na watu. Waqal taghayyaru lana hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, watu wakatubadilikia mpaka ile ardhi yetu, mji wetu ule nikauona kama niko ugenini. Yani tanakara imekuwa nakra, imekuwa sifahamu kwamba hivi kweli niko Madina naota. Yaani unajua ni hata wewe ukifikiria kwamba watu mko mtaani kwako alafu unapita watu hawakuangalii, ukiwasalimia hawaitikii, ukiwasemesha hawasemi, sawa? Yani kama tu kama wewe haupo, yani hawakuoni yani. Umeona? Yani tutajiuliza maswali mengi sana. Sasa Kaabu anasema yani mambo yakabadilika kabisa katika mji wa Madina. Fama hiya bil ardi allati a'rif, mji haukuwa ni mji ambao mimi naufahamu. Falabithna ala dhalika 50 lailatan, fikiria, tukawa katika hali hiyo ya kutengwa masiku 50, yani mwezi mmoja na nusu na ziada. Subhanallah, hakuna mtu anatusemesha Sheikh.
Yaani ukienda dukani mtu akuuzii, basi wewe uchukue tu vitu, kama ni dukani unanunua, unajua bei gani, unamwachia hela juu ya meza. Hakuitikii wala kufanyiki kitu chochote. Siku 50. Fa amma sahibaya fastakana wa qa'ada fi buyutihima yabkiyan. Ama watu wawili hao, sawa ambao tulisema ukweli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabaki majumbani kwao, hawatoki, wamejifungia. Yaani wenyewe kazi yao ni kulia tu ndani, hawatoki kabisa. Wa amma ana fakuntu ashabba alqaumi, mimi nilikuwa ni kijana katika wao, mimi ndo nilikuwa kijana. Wa ajladuhum, na mkakamavu. Fakuntu akhruju fa ashhadu as-sala ma'a almuslimin, mimi nilikuwa natoka na kwenda msikitini na swali msikitini na Waislamu wenzangu, lakini ndio hivyo hawanisemeshi. Sawa, labda wangeambia hata kwenye safu asikae wangemtoa nyuma, lakini sasa hawajazuiwa kwenye safu, anakaa na wenzake kwenye safu kweli, lakini ndio hakuna mtu anamsemesha wala anamsalimia. Wa atufu fil aswaq, nazunguka masokoni. Wala yukallimuni ahad, hakuna mtu ananisemesha. Sawa. Wa ati Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa usallima alayhi, namuendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa kawaida yangu, namsalimia. Wa huwa fi majlisihi, pale anapokuwa yupo katika majlisi yake, baada swala, baada ya kumaliza swala, Waislamu wanakuja kumsalimia Mtume na mimi nilikuwa kumsalimia. Fa aqulu fi nafsi, lakini nilikuwa najiuliza, hal haraka shafataihi biraddi salam am la, hivi Mtume amejibu salamu yangu? Maana sijaona mdomo wake, salamu alaikum, mdomo umekaa tu hivi. Sasa kwa heshima hii ni heshima ya sahaba, kwa heshima ya huyu sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema sikuwa na uhakika kwamba je, alikuwa anaitikia salamu yangu au alikuwa haitikii. Ukweli alikuwa haitikii. Sawa, lakini sasa yeye hataki kusema Mtume alikuwa haitikii salamu yangu, yaani ile heshima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha hivi kweli mdomo wake umecheza? Anajiuliza. Ikiwa Mtume amewazuia watu wasiitikie, hawezi kuitikia yeye kwa maana mfano. Thumma usalli qariban minhu, na nilikuwa nafanya maksudi na kwenda kuswali karibu na huyu bwana alikuwa mtundu kidogo. Fikiri hali kama hii imejitokeza, halafu ikikimiwa tu mara unamuona yuko karibu na Mtume amekaa anamfuata, yani ni utundu. Sasa mtu mwingine angesema kae mbali labda. Sasa naswali karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa usariquhu an-nadhar, alafu namwangalia kwa jicho la pembeni, namuibia. Unajua mtu ukikuibia kuangalia, unamwangalia akitaka kufanya unakaa hivi, unajifanya umuone, unamwangalia hivi, unamuibia kwa pembeni hivi. Sasa sema usariquhu an-nadhar, naiba kumtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha aqbaltu ala salati nadhara ilayya, nikianza kuswali Mtume ananiangalia. Sasa ulionaje Sheikh Kaab, ulionaje? Sawa eh? Ina maana alikuwa na yeye anaiba nini? Jicho. Yaani anaanza kuswali hivi, lakini jicho linaenda kwa Mtume, anaona Mtume anamwangalia. Mtume alikuwa hataki kumwangalia akiwa anaswali, anajua sasa hivi aniangalii, Mtume ndo anamwangalia aone ile hali yake. Sasa nikianza kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiangalia. Kwa hiyo alikuwa anaibia katika swala yake. Wa idha altaftu nahwahu, lakini nikitaka kugeuka sasa nimuone vizuri, a'rada anni, ananipa mgongo. Hatta idha tala dhalika alayya, mpaka hali ikawa ngumu sana kwangu mimi. Min jafwati almuslimin, kutokana na ukame na yani ule ukakamavu ambao nilifanyiwa na ndugu zangu Waislamu. Anasema hata mashait hatta tasawartu jidara haitin Abi Qatada, siku moja nikaondoka nikaruka fence ya bustani ya Abi Qatada, wa huwa ibnu ammi, yeye ni mtoto wa ammi yangu, mtoto wa baba mdogo baba mkubwa, ndugu yangu yani. Nimeshindwa yani, hali imekuwa ngumu kweli kweli. Wa ahabbu nnas ilayya, na alikuwa ni mtu ambaye nampenda sana katika ndugu zangu na ni rafiki yangu wa karibu sana. Fasallamtu alayhi, nikamsalimia, salamu alaykum ya Aba Qatada. Ma radda alayya salam, hakuniitikia kabisa salamu yangu. Fikiria, huyu ni ndugu yake kabisa, mtoto wa ami yake yani, na mtu alikuwa wako close, wanapendana. Sawa, aliona akigonga mlango hatafunguliwa, akaruka fence ya bustani akaingia sasa, ili hata watu wasimuone, apate kwa ndugu yake azungumze, unajua bana, ampe ushauri na hivi na hivi na hivi, sababu hao ni ndugu, vumilia, yani ampe maneno ya kumpa nguvu. Lakini anasema ile salamu yangu hakuitikia. Faqultu lahu, nikamwambia, ya Aba Qatada, ewe ndugu yangu Aba Qatada, anshuduka billah, na kuapiza kwa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Yani na kuapiza na kushuhudilisha kwa Mwenyezi Mungu, yani anamuomba kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika maombi yake. Hal ta'lamuni uhibbu Allaha wa rasula, hivi wewe unanifahamu mimi jinsi ninavyompenda Mwenyezi Mungu, ninavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasakata, akanyamaza, hakumjibu. Fa'udtu fanashattuhu, nikarudia tena kumwomba. Fasakata, hakunijibu, akanyamaza. Fa'udtu fanashattuhu, nikarudia tena kumwomba. Faqala, akatamka maneno haya, Allahu wa rasuluhu a'lam. Baada ya kuona anasisitiza sana kwamba si unajua ndugu yangu, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, mimi nampenda Mtume, si unanijua ndugu yangu, mara tatu. Bwana akaona sasa niondoe hili tatizo, maana yake huyu anarudia rudia sana. Akaambia Allahu wa rasuluhu a'lam, mimi sijui shekhi kama unampenda Mwenyezi Mungu, kama unampenda Mtume, kama humpendi, mimi sijui, anayejua ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Bas sina jibu la kujibu. Fafadat ainai, hasa macho yangu yakaanza kububujikwa na machozi kwamba sasa nifanye nini, niende wapi? Hata huyu ambaye nilitegemea atanipa maneno ya kunipa nguvu kidogo, kunitoa katika hali niliyokuwa naye, ananipa maneno makavu makavu ambaye sikuyazoea. Watawallait, na mimi nikaondoka. Hatta tasawartu aljidara, nikapanda tena kwenye fence nikarudi. Fabaina ana amshi fi suq almadina, wakati nimetoka pale natembea katika soko la mji wa Madina, idha nabati min nabti ahli Sham, ghafla nikakutana na mtu katika kabila la Nabati. Hawa hawakuwa Waislamu, Manabati ni watu wa Sham, walikuwa ni katika watu ambao wanapigana, wanapambana na Waislamu. Qadima bitaam yabi'uhu bil Madina, ameleta bidhaa zake za vyakula anakuja kuuza katika soko la mji wa Madina. Sawa eh? Yaqul, anasema man yadullu ala Ka'b ibn Malik, nani atakayenionyesha mtu anaitwa Ka'b ibn Malik? Anauliza Waislamu pale Madina. Fatafiqa an-nasu yushiruna lahu ilayya, watu wakasema yule kule namuona ndio Ka'b ibn Malik. Anasema huyu Nabati. Hatta jaani fadafa ilayya kitaban min maliki Ghassan, kanijia akaniambia, shekhe, na ujumbe wako na barua imetoka kwa mfalme wa Ghassan, wa Ghasasina, ni watu ambao wana uadui na Waislamu, ni mji wa jirani na Madina. Wa kuntu katiban, na mimi nilikuwa na uwezo wa kuandika na kusoma na kuandika. Faqara'tuhu fa idha fi, nikaisoma ile barua ambayo nimeletewa, ndani yake nikakuta imeandikwa amma ba'd fa innahu qad balaghana, imetufikia habari ewe Ka'b, kutoka kwa mfalme huyo, imetufikia habari anna sahibaka qad jafaka walam yaj'alka Allahu bidarin hawanin wala madhi'a. Tumepata habari kwamba rafiki yako bwana amekukatia, hataki mahusiano yoyote na wewe, wala yani amekuweka katika hali ya udhalili. Faalhaq bina nuwasik, njoo kwetu, tutakutunza, tutakupa heshima yako unayostahiki, hamia kwetu. Faqultu hina qara'tuha, nilipoisoma ile barua nikajiambia katika nafsi yangu, wa hadhihi aidan min albalai, hii tena ni balaa nyingine. Nimetoka sasa hivi kutimuliwa na kaka yangu, hataki kuzungumza na mimi, natoka mjini nakutana na barua ya mushirikina makafiri, wananiambia njoo kwetu, jiunge na sisi, tutakupa unachokihitaji, utakaa vizuri, tutakupa cheo, achana na Muhammad na timu yake. Subhanallah, mtihani mwingine huu wa kunitia katika fitna. Sasa anasema fatayammamtu biha tanur fasajartuha, nikaichukua ile karatasi nikaichana chana, nikaenda katika tanuri la moto nikaitupia pale. Na yule bwana anaona kwamba mnaniletea matatizo gani? Sijamaliza matatizo yangu mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnaniletea matatizo ya khiana tena nyingine. Mambo gani haya? Balaa gani zinaniandama hizi? Kwa hiyo Ka'b ibn Malik katika hali ngumu zaidi. Sawa eh? Ndugu zangu, hii ni hali kusema kweli ukifikiria ngumu sana kinafsi. Na adhabu hii yote inamtokea Ka'b ibn Malik na wenzake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kutoshiriki katika mambo ya dini ya Kiislamu, kutoshiriki pale wanapohitajika kusukuma mbele Uislamu. Sasa hii wakati tunazungumza hichi kisa, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, hebu tuangalie tunafanyia nini Uislamu. Narudia tena kwa mara ya pili, tumefanyia nini Uislamu? Kila mtu ajiulize. Na kila mtu ana nafasi ndugu yangu kufanyia dini yani. Useme mimi sina hela bwana, mimi sina elimu bwana, mimi sijui sina nini bwana. Sio kweli.
Wallahi hizo ni nyudhuru tu ambazo shetani anaku, lakini kila mtu ana nafasi ya kuufanyia Uislamu wake. Ama mwanamke mmoja katika mji wa Madina, hajulikani jina lake sawa, eh? Yaani hajulikani kitu chochote, anajulikana tu mwanamke wa Kiafrika, alikuwa anafanya kazi ya kusafisha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walimuona kwamba ni mtu mwepesi. Yeye yule mwanamke aliona hana cha kutoa, atoe muda wake, awe kazi yake ni kufanya usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila siku anaingia anasafisha, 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 anaondoa uchafu. Yule mama mauti kwa mkuta. Mtume anakuja kwenye msikiti kama huko kwenye darasa yake, sababu msikiti ulikuwa mitende ule, sio kama maukuta kama haya. Akiwa nje anamuona, akipita kule anamuona. Sasa kakaa anaangalia, anaona hamuoni yule mama. Auliza, aina almar'a, yuko wapi yule mwanamke ambaye alikuwa anafagia msikiti? Ah, ya Rasulullah, tukukwambia alikufa jana alasiri, na wewe umepumzika kabla ya alasiri. Sasa tusimsumbue Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukamchukua tukaenda tukamzika. Subhanallah, Mtume alikasirika sana. Kwa nini msiniamshe? Kwa nini msiniambie? Nikaenda nikamzika, kwa nini msinieleze? Je, hamjui swala zangu na dua zangu ni rehma kwake? Nionyesheni kaburi lake. Subhanallah, maswahaba wanashangaa Sheikh. Mtume anatoka anaonyeshwa kaburi la yule mama, anasimama kwenye kaburi, anaomba dua mpaka wale maswahaba wanaomba wao ndio wangekuwa wamekufa. Kwa kazi gani alikuwa anaifanya? Usafi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tunatoa huduma gani katika misikiti, katika dini, katika nini? Wallahi unaweza kuona kitu hata kichafu pale msikitini au nini, ushughuliki, mlango umekaa vibaya, wewe seremala, hapa kuna sadaka zinakusanywa hapa bwana, wanapeleka wapi pesa zote? Kila siku wanachangisha siku ya Ijumaa hapa. Sasa wewe inakuhusu nini sheikh? Kama mtu kala mwache yale. Wewe tumia ujuzi wako, toa sadaka yako, tengeneza mlango wa msikiti. Wewe fundi umeme kila siku mataa hayawaki. Sadaka zinaenda wapi? Yaani iblisi anakutia hoja tu. Wewe inakuhusu nini? Sawa, sadaka zinaenda wapi? Unajua watu wa msikiti sadaka zinaenda wapi? Wewe toa ujuzi wako, jamaa mashehe, mimi nataka nifanye.